Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wa fuatiliaji wa channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa uwezo wake Rahmani, leo tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Nilivyoteswa na Jini Subiani. Nilivyoteswa na Jini Subiani, leo tunaitazama rasmi sehemu ya 18. Kabla hatujaitazama sehemu ya 18, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe mpaka sasa katika chaneli hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani mambo mazuri yote sasa ni ABALQAASIM Online TV. Bila kutawilisha muda, ni vema tukaangalia kisa kinaendelea vipi, lakini kabla ya kuangalia vipi tutasonga mbele, kwanza tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Bwana Aziz amekutana na Sheikh ABALQAASIM na kumweleza masaibu yaliyotokea katika nyumba yao, na ABALQAASIM alimweleza aliyomweleza, lakini mwisho wa siku Bwana Aziz akamwambia Bwana ABALQAASIM kwamba nyumbani kwake amekuja mkwe wake ambaye si Muislamu, lakini ana majanga na mazonge mengi sana ambayo alikuwa akimsimulia. Kwa hivyo amemwomba Sheikh ABALQAASIM kama ataridhia basi amlete mama mkwe wake na aweze kumsikiliza, pengine inaweza kuwa kapata sababu ya kupata faraja katika tatizo linalomsumbua. ABALQAASIM akamwambia hakuna tatizo, mwambie aje na tutaona namna gani tunaweza kusaidiana. Naam, Jumapili fulani iliyofuata Bwana Aziz alikuja na mkwe wake Bi Joyce kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali yanayomsibu kwenye maisha yake na kwenye mambo yake kwa ujumla. Naam, hali haikuwa rahisi sana. Yule bibie alikuja akamweleza ABALQAASIM yale ambayo yanamsibu, akamwambia, Sheikh, kiukweli nimekuwa nikipitia katika hali ngumu sana kwenye maisha yangu. Jambo kubwa zaidi linaloniumiza akili yangu na kichwa changu kwa ujumla ni pale ambapo kila linapokuwa linatokea jambo usiku lazima mimi niote, na nikiliota jambo basi linakwenda kutokea kama lilivyokuwa. Kabla kaka yangu hajapata maradhi, hakika nilimuota na nilimuona katika usingizi wangu namna yale maradhi yanavyomwingia. ABALQAASIM akamwambia, uliota vipi? Joyce akasema, Shekhe, niliota kwamba nimekaa mahala hivi, wakawa wamekuja watu watatu. Watu wale wakawa wanagawa kama zawadi fulani hivi, lakini zile zawadi zipo kwenye viboksi kama vya biskuti hivi, wakagawa kwetu sote. Mimi pia nilichukua zawadi yangu, lakini alikuwa anagawa zawadi ile ni mtu ambaye tulikuwa tunamjua kabisa. Baada ya kuchukua zile zawadi, ndugu yangu ambaye ndo sasa hivi kipindi hicho alikuwa mgonjwa, kabla ya kupata maradhi yale, akaichukua ile zawadi akawa anataka kula, mimi nikamnyang'anya, nikamwambia huwezi kuitumia hii biskuti, kwa hiyo nipe mimi tafadhali. Tukaanza kuigombania. Baada ya kuigombania, mimi nikafanikiwa kuichukua na kuipasua. Nilivyoipasua ukatoka kama unga fulani hivi mweupe sana, ni kama unga wa ngano ama kama madawa ya kulevya. Lakini baada ya muda ule unga ukaanza kubadilika, ukatoka katika hali ya kuwa kama unga wa ngano ama kama madawa ya kulevya, ukaanza kuwa kama unga wa dona ama kama mkaa uliopondwapondwa au kama dawa ya basoda, maana ukawa mweusi sana, kiasi ambacho kaka yangu akaniambia, hiki ni kitu gani? Nikamwambia hayo ndiyo maradhi na madhara ambayo yalikuwa yanataka kuingizwa katika mwili wako. Umeona sasa, laiti kama ungekula. Kaka akaniuliza ni nani ameyafanya haya? Nikamtaja jina ya yule mtu ambaye nilimuona katika ndoto zangu. Nilipoamka asubuhi nikaona kaka yangu amechelewa kutoka kwenda kazini. Nikatafakari sana juu ya hilo, lakini nilipokuja kumuuliza mke wake akaniambia kwamba hajisikii vizuri, anajihisi kama homa homa hivi, kwa leo ameamua asiende kazini. Nikaanza kurewind ule mkanda kwa kile kilichotokea, nikahisi kabisa hapa kuna tatizo. Kaka yangu alikwenda hospitali, tokea hapo hajachanganya tena mpaka hivi sasa ninavyokuambia, hali yake amepona juzi tu baada ya kukutana na huyo mchungaji, lakini mpaka hivi ninavyoongea na wewe, basi ndio tatizo lilipoanzia hapo. AbalQasim akasema sawa, hiyo ni ishara kwamba kweli uadui ulikuwa unaingia, lakini tatizo lako wewe unaweza kuona vitu vinapoingia, lakini huna njia za kutatua tatizo lisiweze kumathiri mtu. Akasema Bi Joyce akasema hilo ni kweli Sheikh, na ndio maana mimi napata tabu sana hata ninapokwenda katika baadhi ya madhabahu za makanisani, huwa kuna vitu vingi naviona, hata barabarani mara nyingine kuna mambo mengi nayaona. AbalQasim akamwambia hao ni aina fulani ya majini, lakini majini hawa huwa wanajichanganya. Wako majini tunaita maruhani, maruhania. Hao ni majini wacha Mungu sana, na dini yao ni dini ya Kiislamu. Wengi wao wameisoma sana dini ya Kiislamu. Lakini pia kuna majini wa kichawi wanaonekana wapo kwenye maisha yako, kwa sababu sio kila ndoto ambayo ukiota afu inakwenda kutokea, au sio kila ndoto kwamba ukiota kuna mtu jambo linamfika kwamba ni ndoto nzuri tu ama zimetokana na viumbe wazuri. Mara nyingine inakuwa ni wale mashaitani wabaya, yani mashaitani wale wanaitwa mashaitani ya kichawi, yanakuletea ndoto ili uweze kuona kila kitu, ili mradi tu usiweze kugombana na wao na wala usiweze kuwatoa, na ukidhania kwamba hawa ni majini wazuri, lakini kiukweli ni kwamba hao sio viumbe wazuri baadhi yao. Ila kama hutojali, tunaweza tukafanya kitu ili tuone, je, una viumbe vya aina gani na kwa nini umefika katika hali kama hiyo, na huyu kaka yako ni nani, na huyo mchungaji alikuja kufanya dua mpaka ukamuona katika mazingira hayo ni nani? Haya yote tunaweza tukayajua muda si mrefu. Naam, Bi Joyce akasema nitafurahi sana Sheikh ikiwa itatokezea nikaweza kuyajua hayo, lakini nitafurahi zaidi endapo kaka yangu atajirudi na kuniona kwamba mimi ni mtu ambaye niko salama na ninafaa upande wake. AbalQasim akamwambia usijali, tutafanya jambo, na jambo kubwa la kwanza nataka tuweke mtego. Huyo aliyekuja nyumbani kwenu akafanya fujo hizo ni nani? Nataka tuweke mtego wa kumkamata huyo kwanza, kisha ndo tutaendelea na mambo mengine. Naam, kwa upande wa bwana mchungaji huku mambo hayakuwa mazuri sana. Mchungaji alilalamika sana, akarudi kwa kina Asia na kuwaeleza yaliyomkuta baada ya kwenda katika nyumba ile. Asia na timu yake walikasirika sana, wakasema, hivi ni nani huyo anayeweza kutuzuia katika mji huu tusifanye mambo yetu? Haiwezekani. Ikabidi sasa Asia akamwambia mchungaji, tutamtumia Bwana Zakaria ili aweze kuingia katika ngome zilizodhibitiwa, katika ngome zilizoweza kulindwa vizuri kichawi ama kimadua. Basi Bwana Zakaria ana uwezo wa kutusaidia na kuingia katika eneo hilo. Mimi naona tumtume yeye sasa aende katika hiyo nyumba. Mchungaji akasema, lakini kwa mujibu wa maelezo ninavyomjua Zakaria hawezi kukubali, kwa sababu Zakaria kwanza hatujaiteka akili yake asilimia zote, hawezi kufanya kazi hii. Asia akasema itabidi afanye, kwa sababu hatukumchukua hapa kama urembo, tumemchukua kwa ajili ya kwenda kusaidia kazi yetu. Naam, ikabidi Asia akapanga namna ya kuzungumza na Bwana Zakaria ili waweze kuingia katika nyumba ile anaokaa Bwana Aziz pamoja na Bi Joyce huko, waweze kufanya majambo yao. Naam. Kwa upande wa Bwana Aziz Bi Joyce alitoa maelezo yake kwa Sheikh AbalQasim. AbalQasim akamwambia tutaweka mtego. Bi Joyce akamwambia, juzi baada ya kaka yangu kunifukuza hapo, kuna ndoto pia niliiota, lakini ndoto ile sijaweza kuifahamu ina maana gani. AbalQasim akamuuliza, umeota nini? Bi Joyce akasema, Sheikh, nimeota tuko mahala stendi ya basi kama tunasubiri usafiri hivi, Lakini tupo kifamilia na huyo kaka yangu pia niko naye. Sasa akatokea mtu akawa ameshika bastola. Wakati ameshika ile bastola, yule mtu akawa anafanya kama anataka kutushuti, yani kama anatutania, anasema toeni hela zote au nitawashuti. Sasa ile bastola mimi nilivyoitazama nikaiona ni kama toi ile. Nikamwambia kaka yangu, hebu na wewe toa ya kwako aione. Kaka yangu hana bastola, lakini kwa nimwambia vile kama njia ya utani tu. Ndipo kaka yangu akaenda akaikamata ile bastola kwa mbele, yule bwana alipokuwa ameshika akaikamata kwa mbele. Alipoishika ile bastola, ajabu iliyotokezea ni kwamba yule bwana akamwambia achia bastola yangu au nikushuti. Kaka akawa anacheka akionyesha kama vile ile bastola ni feki, anamwambia hamna kitu, ni feki. Yule bwana ndipo akaamua kupiga risasi moja juu. Kumbe bwana ilikuwa ni bastola kweli. Baada ya kupigwa risasi juu, watu wote tukachanganyikiwa, tukatawanyika. Sasa yule mtu akawa anamkimbiza kaka yangu, alimkimbiza mpaka akawa anaingia kwenye majumba ya watu, anajificha, anapiga risasi ovyo, anamkimbiza mpaka akawa amefika masafa sana, mpaka akafika mahala kwenye chumba maalum, akawa kaka yangu amejifungia humo ndani katika nyumba ya watu, ambapo kuna chumba maalum aliingia yule bwana, akaingia ndani akafanya fujo sana, lakini hatimaye hakuwahi kumpata kaka yangu. Yule bwana akaondoka na bunduki lake. Sasa najiuliza, yanakwenda kumsibu masaibu gani kaka yangu? Kuna nini kinaendelea? ABALQAASIM akacheka akamwambia, sikiliza nikwambie, unapokuwa unaota ndoto, ile ndoto ukamwona mtu ambaye si wewe, lakini yule mtu anakimbizwa na anaingia labda sehemu za kujificha, na wewe bado ile ndoto unaikumbuka kama huyo mtu aliingia sehemu ya kujificha, maana yake huyo anayekimbizwa sio huyo unayemdhania, anayekimbizwa hapo ni wewe. Bi Joyce akauliza, kivipi? ABALQAASIM akamwambia, naam, ukiona umeiona ndoto yoyote halafu ukahisi ndani katika ile ndoto kuna mtu anakimbia anakwenda sehemu mbalimbali, na huyo mtu wewe unamuona anavyokwenda, maana yake ni wewe. Vinginevyo ndoto ingeweza kuwa kama filamu sasa za kibongo au filamu zote duniani. Ushakumwona mtu kwenye filamu anakaa anawaza, yani anapata flashback, anawaza mambo yaliyopita, lakini anakuja kuwaza hata maeneo ambayo yeye hakuwepo, watu wamekaa chumbani wanazungumza kwa siri, akawa anawaza kama vile wale watu walikuwa wanakaa wanamzungumza yeye, yani matukio yanarudishwa nyuma ya movie, alafu yeye anaonekana kama ile sehemu yupo wakati hayupo. Sasa ndoto ziko hivi, ukimuota mtu anakimbizwa ama anafanya chochote, anaingia maeneo ambayo mtu hawezi kufika, ni tabu kufika huko, lakini wewe ile ndoto ulipokuja asubuhi ukaikumbuka, maana yake huyo mtu ulikuwa ni wewe. Sasa imebadilishwa tu sura, imewekwa mtu mwingine ili usistuke mapema. Lakini huyo uliyemuona anakimbizwa na bastola, huyo ni wewe, wala sio kaka yako. Joyce akastuka sana, akasema sasa ina maana gani na tunafanyaje? ABALQAASIM akamwambia, hiyo inaonekana wewe sasa unaandamwa, yaani kuna vikao kabisa vya kichawi vimekaliwa ili mradi kuweza kukukomoa wewe na kukusumbua. Na huyo aliyekuja huyo inaonekana ni gwiji mkubwa sana wa kichawi. Sasa hapa tunatakiwa tufanye kitu. Akamuuliza, ni kitu gani tunafanya? ABALQAASIM akamwambia, kwanza kabisa kuna madawa tunatakiwa tuyakusanye. Madawa haya tukiweza kuyapata, ukienda kuyatumia nyumbani kwako, mengine utakogea wewe na mengine utatumia katika utaratibu nitakao kuelekeza. Akauliza, ni dawa gani? ABALQAASIM akasema, kwanza kabisa nitafutie magome ya mkungu, alafu tafuta majani ya kisamvu, alafu tafuta manemane, tafuta bagalhadi, tafuta dawa inaitwa kamkam, tafuta na habatsoda, tafuta na dawa inaitwa kizabuni. Nikusanyieni hizo dawa niweze kukutengenezeni bomu ambalo hao watu wakifika sasa wapate balaa, badala ya kuja wakaanza kumwaga michanga wapate balaa, na hapo atakutafuteni. Lakini nataka muelewe kwamba hii ni vita ambayo hata mimi naingia. Mkwewe Bi Joyce ambaye ni Azizi akauliza akasema, samahani Sheikh, vita naona ingia kivipi? ABALQAASIM akamwambia, ndio maana mtakapofanya tukio hilo wale watu watakuja waanze kunitafuta, na hapo ndipo sasa nitakapokuwa naanza kupigana na uvita, kwa sababu watamtafuta nani aliyedhibiti, na inaonekana sio wachawi wadogo, ni kundi la watu wakubwa sana katika maisha ulimwengu wa kichawi. Kwa manake ni lazima watanitafuta. Sasa hii ni vita. Bwana Azizi akamwambia, sawa Sheikh, nimekuelewa, lakini ninachokuomba nisaidie mama mkwe wangu, yupo katika wakati mgumu sana, na pia nisaidie na mimi vile vile, Mungu atakulipa. AbalQasim akamwambia basi haina shaka, nitafutie hizo dawa. Ndio bwana Zakaria, bwana Aziz akasema, kwa nini shekhe tusikuachie amana ya pesa, wewe ukazikusanya hizo dawa, halafu zikishakuwa tayari uweze kutufanyia hiyo kazi? AbalQasim akamwambia pia inawezekana. Ndipo bwana Aziz pamoja na Bi Joyce wakaingia mfukoni, wakatoa kama shilingi 100,000 hivi, wakamwachia Sheikh AbalQasim na kumwambia basi ukishakuwa tayari shekhe, tutawasiliana. Naam. Wale mabwana walipoondoka tu, jambo la kushangaza sana, baada ya kuondoka AbalQasim akiwa amerudi nyumbani kwake, mara akasikia hodi, kuna mtu anamhitaji. AbalQasim alipotoka nje akakutana na mtu mmoja ambaye ni mtanashati, amependeza, yuko vizuri tu. Alipoingia ndani, AbalQasim akamuuliza, wewe ni nani? Karibu sana mgeni wangu. Yule mtu akamwambia, mimi naitwa Sabri. Akaambia, Sabri, karibu. Akaambia, Sheikh, nimekuja kuongea nawe kitu kimoja tu. Kuna kesi imekuja mezani kwako leo hii, inamhusu Bi Joyce, unaikumbuka? AbalQasim akasema ndiyo, naijua hiyo kesi. Yule Sabri akamwambia, nimetumwa, mimi sijui chochote, lakini nimetumwa na wenyewe wenye kesi yao, wanakuomba uache hicho unachotaka kukifanya, kitakuletea matatizo kwako na kwenye familia yako. Kwa unaombwa shekhe, usifanye chochote katika kesi hiyo. AbalQasim akasema, katika vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia ni vipawa vya kusaidia watu. Unaponizuia nisimsaidie mtu aliyepatwa na matatizo, unamaanisha nini? Mimi sio dhalim na mimi sio mnafiki, nitawasaidia pale ambapo mimi nitakavyoweza. Yule mtu akamwambia, sawa, mimi ni mjumbe tu na mjumbe hauawi, sijui chochote katika haya, mimi nimekuja tu kukueleza ujumbe huu. AbalQasim akamwambia, basi nenda akawajibu waliokutuma kwamba sitoweza kuzuia isipokuwa nitamsaidia huyu Bi Joyce na familia yake. Walipoondoka tu, AbalQasim akanyanyua simu akawa anampigia Aziz, lakini kwa bahati mbaya simu yake haikupatikana. Akampigia Bi Joyce ambaye pia alimwachia namba yake, kwa bahati mbaya simu zao hazikupatikana, na AbalQasim hajui wanaishi wapi. Akasema hii sasa ni too much, sijui itakuwaje. Usiku wake AbalQasim baada ya kupewa mkwara ule, ndipo alipoamua kukaa chini na kufanya dua maalum na kuzungumza na Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwaita baadhi ya mahudamu. Wakati AbalQasim anafanya ile dua, usiku alipolala akaota kuna mtu amemjilia, akamwambia, jina langu naitwa Shekhe Ahdali. AbalQasim akamwambia, naam bwana Ahdali, hatujaonana siku nyingi sana, lakini anazungumza kwa njia ya ndoto. Ahdali akamwambia, Shekhe AbalQasim, kuna vita kubwa sana hivi sasa imetangazwa katika dunia yenu, na vita hii ni kwamba kuna majini wanahitaji kutawala. Kuna jini ambaye kwamba asili yake ni sehemu za mbali sana. Huyo jini alichukia sana baada ya wanadamu kumfanya kwamba ni mtumishi wao, hali ya kuwa jini huyu ana nguvu na uwezo mkubwa sana. Huyu jini aliamua kuingia duniani na kuanza kukutana na wanadamu, yani nguru mbili, ili aweze kufanya nao kazi, lakini inaonekana wazi kabisa kwamba nyinyi mmemshinda nguvu. Sasa nakwambia, mchezo ambao unataka kuuingia ni mchezo mzito sana, nyuma yake kuna majini wakali sana. Hii ni vita ya kijini baina ya majini Subiani na majini wako nyingine, ambao kwamba wao wanatumishiana misuli kwa ajili ya kuharibiana. Hata huyu aliyekuja hapa kuongea na wewe sio binadamu, huyu ni aina fulani ya jini. Kwenye ndoto AbalQasim ndo anapewa maelekezo, akamuuliza Ahdali, nifanyeje? Ahdali akamwambia, kesho majira ya saa 12 jioni, kabla kiza kijaingia, nitakuja kukuchukua Nikupeleke mahala ukajionee mambo yanayofanyika, alafu ukirudi kafanya huo mtego ili umtege anayefanya haya yote. Huyo mtu atakapokuja utajua namna ya kumalizana naye. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani habari ya mjini ni ABALQAASIM Online TV na kisa ni nilivyoteswa na jini Subiani. Kwa wale ndugu zetu ambao wanahitaji dawa zetu, tunayo dawa hapa inaitwa Al-Maun Nur. Maun Nur ni maji ambayo yanatokana na vyanzo vya visima aina 7, yakiwemo maji ya Mangapwani kule, maji ambayo ni adhimu sana, maji yenye baraka nyingi sana utakapokuwa unayatumia. Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu alivyosema, waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Maji haya ni ya aina yake kwa sababu ndani yako maji ya aina 7. Tunao dawa inaitwa Miti Saba Almujarabu. Miti Saba Almujarrab ni dawa ambayo kwa wale ambao kwamba wana matatizo ya ndani ya matumbo yao. Kuna baadhi ya watu wamelishwa uchawi, sasa wakafanikiwa kukula vitu vya kuvunja ule uchawi, ama kuna baadhi ya watu majini yako matumboni mwao, hasa kina mama yanakula watoto, anafanyaje? Lakini sasa mtu amefanya dua ama amefanya alichokifanya, vile vitu vimekufa ndani ya tumbo, lakini bado havijatoka nje. Ndio utaona hapo mtu anaanza kutembea tembea na vitu. Kwa hivyo utakapoitumia dawa hii ina uwezo mkubwa wa kutoa uchafu wa kishetani na uchafu wa kichawi uliomo ndani ya tumbo lako. Iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa adhimu sana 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 kwa ajili ya kuwasaidia watu wengi, hasa wenye matatizo ya miili yao kuuma, sijui ganzi, sijui maumivu ya mwili ya mgongo, kichwa. Ukiitumia Annabatil Munawwara utaona maajabu kubwa, lakini pia dawa hii ina uwezo wa kung'arisha nyota za watu mbalimbali. Iko dawa inaitwa Khaizaran, El Khaizaran. Khaizarani ni dawa ambayo haswa haswa kwa wale watu ambao wana magomvi katika familia yasioisha, hawajulikani, mke na mume wanagombana ovyo, watoto. Ukichukua dawa ukiichoma katika nyumba yako, kama kuna matatizo hayo ambayo kwamba yalikuwepo na yanatarajiwa kukuumiza, basi Mungu ataondosha. Lakini kama una machoma ulete pia katika duka lako au katika nyumba yako, basi ukichoma dawa hii machoma ulete wote wanakimbia na unabaki kuwa salama wewe na familia yako. Tuko na dawa hapa inaitwa Al-Quwa. Hii ni dawa ya wanamume zaidi. Nikisema hivyo nadhani itakuwa nimeeleweka, sina haja ya kuganda zaidi. Jitafute ndugu yangu, jiweke sawa kutumia dawa hiyo. Kuna dawa na watu wanaotaka kuwasiliana nasi, basi namba zetu za simu ni zile zile 0713 20 50 10. Lakini iko dawa hapa inaitwa Sabuni Mawadda. Sabuni Mawadda hii ni aina ya sabuni, na ningependa watu wengi wazichukue sana sabuni hizi, zinaondoa maharara, zinaondoa yale majotojoto ya kichawi. Tunapishana na wachawi mitaani na nini, tunapanda nao madaladala, wakikugusa kuna vitu wanakuambukiza navyo. Sasa hii inachangia zaidi kuondosha, lakini kukufanya ujisikie fresh pia siku nzima. Namba yetu ya simu ni hiyo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndo namba zetu za kuwasiliana. Kwa sasa niwape taarifa njema, ABALQAASIM Dua Center wakati wote kuanzia sasa itazinduliwa. Tayari tumeshapata ofisi na watu tunawakaribisha. Ofisi yetu iko pale maeneo ya Kizuiani pale Kipati tumehama. Mtu yoyote akikwambia tupo Kipati anakudanganya. Kuna watu wamejitokeza wanawachukua watu na kujifanya wao ni kina ABALQAASIM, sio kweli, na naomba hili lishughulikiwe haraka sana. Hatupo Kipati, tumehama, tupo sasa hivi Kizuiani. Unashuka Kizuiani unaulizia mpaka shule ya msingi Mbagala, kwa sababu ndio shule kubwa ya hapo. Unakuja mpaka serikali ya mtaa ya Mbagala, alafu utaulizia shule ya msingi Mbagala. Ukifika hapo basi utauliza ABALQAASIM Dua Center iko wapi, utaelekezwa. Tunawakaribisha wote kuja kupata tiba na dua mbalimbali, lakini siku ya uzinduzi tutaizungumzia ili tujazane kwa wingi tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Namba zetu za simu ni hizo hapo, kama nilivyosema, unaweza kupiga hizo tukawasiliana. Baada ya kuyasema hayo, sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako tuweze kufanya dua, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kila la kheri na kutufungulia milango ya riziki. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya hayyu ya qayyum ya rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbal alamin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhaifu hali bi amradhi fuqdan, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto, awe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, sote tunaosikiza kisa hiki tuna haja zetu, tupe nasi ya Rahmani, utukizie na haja zetu, mambo yawe sahalani, ukatujalie na faraja kila wakati abadani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Rabbi, wanaotaka wachumba mjalie Rabbana bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana, takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jirashie kidogo mwilini mwako, hasa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kukufungulia. Mkiwa mnahitaji dua, mnahitaji maoni, mnahitaji jambo lolote la kuzungumza, basi ndugu zangu, namba za simu hizo hapo 0713 2050 10, 0759 2050 10. Kututafuta kwa namba hizo, basi kama mojawapo ipatikani, basi mojawapo mnaweza mkaipata, ili tuweze kuongea mambo muhimu yanayofanana na dini yetu na dunia yetu. Wenye changamoto za maradhi na mitihani hapa na pale, basi Mungu atawaondoshea. Niwaambie mpaka sasa sina la ziada. Ni mimi Sheikh ABALQAASIM ndio nikisimulia kisa hiki. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.